I feel it coming. Dakika 10 tu ndizo zimesalia kabla ya muda kwangu kumalizika. And of course I have to play some Demi Lovato. Naomba unaupenda hapa bana. Lazima nitaucheza tu. I say naangalia kwenye mtandao Boniface Mwangi anasema kwamba Kush Kulei, unamjua Kulei ambaye alitamba sana enzi za Mzee Moi, Arap Moi was just another tycoon wakati wa Moi. Okay, kulingana na ujumbe ambao unaangalia hapa, taarifa ambayo iliwahi fichuliwa na gazeti la Daily Nation ni kwamba Moi nani Kulei was just a prison warden, polisi wa prison, polisi wa prison. Yule jamaa achukua jamaa huko waende wafagie kwa makazi ya Moi, makazi ya rais, wang'arisha compound, wafanya kazi hizi na zile, wanafanya kila kitu ye, yeah, alafu kazi yake ni kusimama hapo na kuhakikisha kwamba prisoners wale wafungwa wanafanya kazi yao vizuri. He was just askari wa magereza, in other words, askari wa magereza. From there jamaa alichukuliwa na Moi, akachukuliwa na akawekwa vizuri mpaka sasa hivi the guy is just another millionaire, na hivyo ndivyo alivyotengeneza empire yake ya mamilioni ya pesa. Si eti alisoma sana ama alikuwa anapiga hesabu sana. Nasema bwana, huwezi jua kikuti kibichi kitakuangukia siku gani. Unaweza ukawa umeketi mahali alafu bahati yako ikawa ndio hivyo. Bwana, nasubiri bahati ya kwangu pia. Ukiiona mahali itume kwangu pia ije bwana, au sio? Demi Lovato, what does your body say? Listen to this. The weekend is here. What does your body say?
If I had it my way, I would take you down. If I had it my way, I would turn you out. And if my body had a say, I would come again. Scared of what I might say, 'cause I'm at